Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Zanzibar ni miongoni mwa maabara kongwe Zanzibar ambayo imeanzishwa tangu mwaka 1908. Wakati huo maabara ilikuwa ni kama kitengo tu chini ya Wizara ya Afya. Mnamo mwaka 1925 maabara ilihamishiwa Wizara ya Kilimo na huko ilikuwa ikifanya kazi za utafiti wa mazao kama vile karafuu, matunda pamoja na kufanya uchunguzi wa bidhaa zitokanazo na mifugo kama vile maziwa. Mwaka 1994 maabara ilirejeshwa chini ya Wizara ya Afya na ilipandishwa hadhi na kuwa idara kamili, na hapo ndipo uchunguzi wa makosa ya jinai ulianza. Mwaka 2011 ilipandishwa hadhi na kuwa wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar kupitia sheria nambari 10 ya mwaka 2011, na kwa sasa wakala maabara ya mkemia mkuu wa serikali ndiyo maabara ya rufaa na mshauri mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwenye masuala ya uchunguzi yanayohusiana na makosa ya jinai, sumu na dawa. Kazi kubwa wanazofanya wakala maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni kuishauri serikali katika masuala ya uchunguzi na udhibiti wa kemikali na bidhaa zitokanazo na kemikali, upimaji wa vinasaba yaani DNA na upimaji wa sampuli za makosa ya jinai na za kisayansi. Wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina idara sita kuu, nazo ni idara ya chakula na dawa, idara ya sayansi na makosa ya jinai, idara ya kemikali na mazingira, idara ya utawala na rasilimali watu, mipango sera na utafiti na idara ya uratibu Pemba zinazoongozwa na wakuu wa idara. Katika kipindi cha miaka mitatu chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakala maabara ya mkemia mkuu wa serikali imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuongezeka kwa pato la kila mwezi, kufanikisha kwa uchunguzi na tafiti ambapo imeweza kufanya tafiti mbili na tayari zimeshachapishwa katika majarida makuu duniani, kuongezeka kwa maslahi ya wafanyakazi, kuongeza ofisi ndogo ndogo katika bandari za Malindi, Mkokotoni, Mangapwani, Fumba kwa Unguja na kwa Pemba, Wete na Mkoani.
Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imepata maendeleo makubwa sana. Moja katika maendeleo ambayo tuliopata katika taasisi yetu hii ya Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali ni kuongezeka kwa pato la mwezi. Kila mwezi tunajitahidi kuongeza mapato ambayo yamekadiriwa kwa sasa hivi anafika hata milioni 70 80 kwa mwezi. Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais zimetupelekea na sisi tuweze kuongeza mapato. Vile vile jambo la pili ni taasisi yetu imeweza kuboresha masuala ya chunguzi na vile vile imeboresha katika masuala ya tafiti na imefanikiwa katika miaka hii mitatu kuweza kufanya tafiti mbili ambazo tumezichapisha katika majarida makuu duniani. Vile vile jambo la tatu ni kuongezeka kwa maslahi ya watendaji wa taasisi yetu yameongezeka na tunashukuru. Kuboresha, yani kwamba taasisi yetu hii na sehemu afisi mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kujitangaza na vile vile kukusanya mapato. Kwa taasisi imeweza kuongeza afisi ndogo ndogo katika sehemu za bandari, ikiweko bandari ya Malindi, bandari ya Mkokotoni, bandari ya Mangapwani, bandari ya Fumba kwa upande wa Unguja na vile vile bandari ya Wete na Mkoani kwa upande wa Pemba.
Katika masuala ya kemikali na mazingira, wakala wa mkemia mkuu wa serikali inafanya kazi kwa lengo la kudhibiti kemikali zinazoingizwa, kuzalishwa na kusafirishwa kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kulinda afya ya jamii na usalama wa mazingira. Aidha, ina majukumu mengi ikiwemo kufanya uchunguzi wa kimazingira kama vile maji, udongo, gesi na sampuli nyingine. Pia wanafanya ukaguzi wa kuyapitia maghala yote kwa mwaka mzima ambapo yanahifadhi kemikali kwa lengo la kuhakikisha kuwa inahifadhiwa kwa njia iliyokuwa sahihi na ambayo itafanya eneo pamoja na afya ya jamii zinakuwa salama.
Katika Wakala Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali tunafanya uchunguzi wa Chakula na dawa hizi RIFRO, kama ikitokezea sampuli imepelekwa ZFDA lakini ikaleta malalamiko kwamba sisi natumika kama ni rufaa, ni maabara ya rufaa ambayo tunafanyia uchunguzi kwa ajili ya kutoa matokeo. Tunadhibiti matumizi ya kemikali ambayo kemikali zinaingia Zanzibar na zinazotoka nje ya Zanzibar, kwa hiyo tunazidhibiti. Udhibiti huu ni kwa ajili ya kushughulikia zile sehemu ambazo zina matumizi ya kemikali ikiwemo mashuleni, ikiwemo sehemu za maabara ambazo za taasisi za serikali na taasisi za binafsi. Vile vile wakala maabara mkemia mkuu wa serikali tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mazingira, tafiti za masuala ya sumu, tafiti za masuala ya vyakula na tafiti mbalimbali za afya ambazo zitasaidia kuweza kutoa mwelekeo wa hali ya mandhari ya Zanzibar na vile vile zitasaidia katika kutengeneza sera na sheria na mambo mengine ambayo yapo ndani ya Zanzibar.
Na kwa sumu, maabara ya mkemia mkuu wa serikali wanafanya uchunguzi wa sampuli mbalimbali za sumu ambazo zina madhara kwa binadamu na viumbe hai wengine. Kwa upande wa maabara ya vinasaba, yaani DNA, ambayo ina division tatu zikiwa pamoja na jinai ya kemia, divisheni ya sumu na vinasaba. Jinai kemia inafanya uchunguzi wa aina zote za madawa ya kulevya ikiwemo bangi, heroin, cocaine na madawa mengine ya kulevya.
Kwa upande wa divisheni ya jinai kemia, tunafanya uchunguzi wa aina zote za madawa ya kulevya ikiwemo bangi, heroin, cocaine na madawa mengine, madawa yale ya benzodiazepam na madawa mengine ambayo yanashabihiana na hayo, na madawa mengine yanayotumika ambayo yanaonekana ni madawa ya kulevya ambayo yametajwa katika sheria ya madawa ya kulevya ya mwaka 2020, sheria ya kuanzishwa kwa mamlaka ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo madawa haya yanafanywa uchunguzi ili pia nayo kukamilisha ushahidi. Kama mtu amekamatwa huko na madawa ya kulevya, jeshi la polisi analeta sampuli hapa maabara, zinafanywa uchunguzi ili kuthibitisha ni madawa ya aina gani na baadaye kuweza kukamilika kwa ushahidi wa yale madawa ya kulevya. Pia kwa upande wa division ya sumu, tunafanya uchunguzi wa sumu, sampuli mbalimbali za sumu, nayo pia kama kesi mtu ameuawa kwa kutumia sumu au ametumia mwenyewe tu na akapata tatizo lolote la kiafya, iwe kiumbe hai chochote, wanyama. Kwa hivyo tunafanya uchunguzi wa sumu hizo ambazo ni sumu za kemikali, na pia zinasaidia kukamilisha kwa kesi hizo, yani kusaidia kupatikana ushahidi wa kesi kama hizo. Divisheni ya sumu tunafanya uchunguzi wa sampuli mbalimbali za sumu, iwe zimetumika kwa kunywa, kama mtu amekunywa, au kama pengine kitu kimetumika. Kwa kifupi, tunafanya uchunguzi wa sumu za aina zote ambazo zina madhara kwa binadamu na kwa viumbe hai vyote vinavyojulikana.
Kwa upande wa divisheni ya vinasaba, kunafanywa uchunguzi wa vinasaba ambapo lengo kuu ni utambulisho wa maabara. Hii inafanya kazi zake katika idara ya sayansi jinai ambapo inahusika na kesi tofauti za jinai ikiwemo mauaji, kesi za udhalilishaji wa kijinsia, wizi pamoja na kesi za uhalali wa mtoto kwa wazazi wake.
Kwa upande wa divisheni ya vinasaba, maabara hii inafanya kazi katika idara ya sayansi jinai, ambapo inahusika na kesi tofauti za jinai ikiwemo mauaji, kesi za udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti, kesi za wizi pamoja na kesi za uhalali wa mtoto kwa wazazi wake, yani paternity case.
Aidha, maabara hii inafanya kazi zake kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ikiwemo sheria ya mwaka 2010 ya kuanzishwa kwa wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali chini ya kanuni yake ya huduma ya vinasaba Ya mwaka 2019, ambapo sampuli mbalimbali zinatumika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa vinasaba.
Sampuli tofauti tofauti zinatumika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa vinasaba, ikiwemo sampuli ambazo zinatoka katika mwili wa binadamu, mfano damu, mate, nywele.